Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezee update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani ya nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Tutakale sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumeketa hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya sio kutoka Wasafi pale mzungumzia bwana mkubwa Diamond bana kuibua mapya kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya interview ambayo amefanya na moja kitu cha bala pa Tanzania, asikika Diamond akizungumza kusema kwamba yuko mbioni kumfuta kazi mtangazaji wake wa Wasafi FM. Hii ni kutokana na mtangazaji huyo bwana kuzua gumzo kwa mitandao ya kijamii na mijadala kuwa mingi sana. Hii ni baada ya kuvujisha video clip kwenye ukurasa wake wa Instagram bana, akimsifia bwana mkubwa Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music pamoja na Clown Media, ambapo kiukweli imekuwa kama vile sio kitu cha kufurahishwa kwa sababu tunafahamu wote kwamba Diamond na mzee mzima Alikiba bwana wale hawa ni chui na paka, kwa maana kwamba mabifu yao yameanza muda mrefu sana. Sasa kitendo cha huyu mtangazaji bana kumsifia bwana mkubwa Alikiba kimemchafua sana bwana mkubwa Diamond mpaka kufikia hatua kuzungumza kauli kama hii kusema kwamba mimi huwa sipendi sana mchezo na kazi, na mtu yeyote ambaye nikiamini kwamba kwa namna moja au nyingine anataka kunifelisha kwenye kazi yangu huwa nampunguza mapema mno. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea, naendelea kukifanyia uchunguzi, pale ambapo kitakapokuwa kimekamilika basi na hakika ya kwamba hatokuwa na kazi. Ni kauli ambayo alizungumza Bwana mkubwa Diamond kwenye hii interview ambayo amefanya na moja kitu cha habari ambacho kwa Tanzania, kuonekana kwamba kama vile hakufurahishwa hivi na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba kweli bwana Diamond anaga utani na kazi, kwa sababu watu wote tunafahamu kwamba maisha ambayo ametokea bwana mkubwa Diamond, kwa dhahiri shida kwamba mtu yeyote yule ambaye anataka kumfelisha bwana mkubwa Diamond sidhani kama anaweza akamchekea, na ndio hiki ambacho kimeonekana kwenye mitandao ya kijamii na watu kuzungumza mambo mengi sana kusema kwamba ni miongoni mwa watangazaji ambao amekuwa akizoea sana kumsifia bwana mkubwa Alikiba, na wengi kusema kwamba kipindi fulani hivi alisha kutoka kimahusiano na mzee mzima Alikiba, na ndio maana amekuwa akimsifia kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sio huyu tu mtangazaji, hata mzee mzima Alikiba kipindi fulani hivi alizungumza kusema kwamba anamhitaji mtangazaji kuwa kwenye redio yake julikana kwa jina la Clown FM, na alizungumza mengi sana kusema kwamba ni miongoni mwa watangazaji ambao wana sifa kuwa watangazaji kuwa katika media ambayo haina promotion kubwa sana, ni kitendo cha kumkosea heshima, lakini pia ni kitendo cha kumshusha mwanadada huyo. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Alikiba alijiweka wazi kusema kwamba huyu mtangazaji anastahili kuwa Clown Media na wala sio Wasafi, na huyu si mwingine ni bidada Diva the Boss. Na kiukweli maneno yamekuwa mengi sana na watu kuzungumza kusema kwamba Diva the Boss bana alisha kutoa kimahusiano na bwana mkubwa Alikiba, na ndio maana amekuwa akimsifia Alikiba kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Kama hujaifuatilia hii clip ambayo inasambaa hivi sasa kwa mitandao ya kijamii bana, nimekusogezea hapa mpenzi Fadlu Media, uone hiki ambacho kwa kiendelea, na alionekana kwamba Diva the Boss Lady akizungumza kwenye ka video clip ambako alikavujisha huko Instagram bana, akizungumza kusema kwamba Alikiba ni miongoni mwa wanaume mafundi sana kitandani, sijawahi kuona mwanaume kama Alikiba. Sasa kitendo ambacho amekizungumza bidada Diva the Boss kumsifia Alikiba kusema kwamba ni miongoni mwa wanaume mafundi kitandani ni kitendo ambacho kiukweli watu wengi kama vile hakufurahishwa hivi, kwa sababu wote tunafahamu kwamba Diamond na Alikiba wala bana ni chui na paka kama nilivyokuambia hapo. Sasa yeye yuko kwenye side ya bwana mkubwa Diamond. Sasa kwa nini awe anamsifia mzee mzima Alikiba hata kama alisha kutoka naye kimahusiano, lakini haiwezi kuwa sababu yeye kumsifia Alikiba kwenye mitandao ya kijamii. Ni jambo ambalo kiukweli watu wengi sana wamechukizwa na wengi wamesema kwamba maisha bwana hayahitaji unafiki. Ukishamwona mtu mnafiki yuko upande wako mapema tu mpunguze. Ndio hiki ambacho Diamond anakaribia kukifanya soon as possible. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diva the Boss ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM kwenye kipindi cha Malavidavi, kwa hiyo huenda ikawa labda tusimuone kipindi kijacho hapo Wasafi, kwa sababu kitendo hiki ambacho kimeonekana kwenye mitandao ya kijamii, dhahiri shahiri kwamba imeonekana kwamba bidada huyu bwana hapaswi kuendelea kuwa Wasafi, na Diamond ameamua kuzungumza hilo. Lakini pia Diamond ameweka wazi kusema kwamba bado anaendelea kulifanyia uchunguzi, itakapokuwa limekamilika mikononi mwake, basi dhahiri shahiri kwamba Diva the Boss hatutamuona tena Wasafi FM. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na watu kulizungumzia venye ambavyo wameelewa. Kuna wengine ambao wamesema kwamba huenda ikawa labda Diamond ameamua kumtengeneza Diva the Boss ili aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, na wengine bado wapo ambao hawaamini kwamba kama Diva the Boss anaweza kaondoka Wasafi, kwa sababu Diamond bwana amekuwa akimtegemea pakubwa sana Diva the Boss, na hata kipindi fulani hivi wakati Alikiba anatangaza kusema kwamba anamtaka Diva the Boss, Diamond amemuongezea pesa Diva the Boss aendelee kubaki hapo Wasafi. Hizo ni za chini ya kapeti ndio zinazungumza hivyo, kuonekana kwamba Diamond bado anamhitaji Diva the Boss. Kwa hiyo hiki ambacho kinaonekana sasa ni kama Diamond anaweza akamfukuza Diva the Boss hapo Wasafi, kwa sababu Diamond amekuwa akimtegemea pakubwa sana mwanadada Diva the Boss kwa aina ya utangazaji wake. Ni mambo ambayo kiukweli yamekuwa yakitrend na kuzua mjadala mingi sana kama nilivyokuambia hapo kwa mitandao ya kijamii juu ya hiki Ambacho amekifanya bidada Diva the Boss kumsifia mzee mzima Alikiba, kusema ya kwamba ni miongoni mwa wanaume mafundi sana kitandani, hajawahi kumuona mwanaume kama Alikiba. Watu wamekuwa tu wakimdharau, lakini Alikiba ni fundi kinoma kitandani, jambo ambalo linaendelea kuzua hisia za mashabiki wengi sana kwa mtandao jamii juu hiki ambacho amekizungumza bidada Diva the Boss. Lakini wapo mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Alikiba, amesema kwamba siku zote bwana, mapenzi huwa hayafichiki bwana. Kwa hiyo Diva the Boss ameonyesha upendo wake kwa Alikiba kwa dhahiri kwamba tunaamini sasa kumbe Alikiba na Diva the Boss waisha kutoa kimahusiano. Kwa hiyo hata Diva the Boss kuwepo hapo Wasafi ni nguvu za pesa tu ambazo Diamond amekuwa akizitumia, lakini dhahiri shida kwamba Diva the Boss alitakiwa awe kwenye kituo cha habari cha mpenzi wake hapa namzungumzia bwana mkubwa Alikiba, na tunafahamu kwamba hivi sasa Alikiba yuko single bwana, tokea ameachana na mke wake yule Mkenya bwana. Hivi sasa Alikiba yuko single kwa muda mrefu sana, ni takriban mwaka na hivi sasa. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Diva the Boss naye pia kwa sasa yuko single kwa sababu aliyekuwa mume wake yule shehe bwana mganga tayari ameshakuwa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba anahitaji kujirudisha kwa mzee mzima Alikiba. Kwa ni mambo ambayo kiukweli amekuwa akitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Faddoba Media, nini cha kuzungumza juu ya kile ambacho tumesogezea? Unasema kwamba kitendo cha Diva the Boss kumsifia mzee mzima Alikiba ambaye anafahamu ya kwamba na bosi wake ni Chui na Pako, ni kwamba ni kitendo kizuri, au unaungana na wale ambao wanaamini kwamba Diamond amemtengeneza Diva the Boss ili aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu hivi sasa Diamond kama vile amekuwa akiyumba sana kwenye industry ya muziki, kwa hiyo amekuwa akitengeneza hizi kiki pamoja na trending ili aweze kutrend. Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu ya kile ambacho tumekusogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mtingile kale ambako tuna trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Na sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo mpaka hapa tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kuja kupatia update zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Chao.